Huko ndo tunatoka.
Ni IG, ni huyo fala.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kwa siku ya tatu sasa, vijana wa Gen Z wanaendelea na maandamano yao sehemu tofauti hapa nchini Kenya, wakiendelea kudai haki kwa mwenzao Albert Ojwang ambaye aliaga dunia mikononi mwa maofisa wa polisi kule jijini Nairobi Central Police Station. Na jioni ya leo watazamaji wangu, bado vijana wa Gen Z wameendelea na maandamano yao kule jijini Nairobi, ambapo wanataka yule Deputy Inspector General wa polisi aweze kuchukuliwa hatua za haraka. Ingawaje bado IPOA inaendelea kufanya uchunguzi wao, lakini maandamano ya vijana wa Gen Z yanaifanya serikali ama kuishinikiza serikali iharakishe ili jambo la kujua kifo cha Albert Ojwang kitokeaje chini ya maofisa wa usalama ambao walistahili kumwekea ulinzi kule jijini Nairobi Central Police Station. Watazamaji wangu, kabla sijawekea huu ujumbe kutoka kwa vijana wa Gen Z ambao wanautuma kwa serikali ya Kenya Kwanza kuhusiana na masuala ambayo yamekuwa yakiwakumba, hasa kuhusiana na police brutality ambao wamekuwa wakipitia wakati wanajaribu kuandamana, na pia kuhusiana na ili swala la kifo cha Albert, kuna habari ambazo tunazipata kutoka kwa mbunge wa eneo bunge la Embakasi East, Mheshimiwa Babu Owino. Pia naye amevunja kimya kuhusiana na hiki kifo cha Albert, na anataka yule OCS ambaye alikuwa kwenye kile kituo aweze kufikishwa kwenye bunge la Seneti na aweze kuhojiwa kuhusiana na kifo cha Albert. Kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, Babu Owino ameandika na kusema, Senate should move with speed to summon the OCS Central Police Station together with the officer who was on duty that day. Let them tell Kenyans what they know too. Truth shall come out. Watazamaji, nataka niwapatie fursa sasa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa vijana wa Gen Z jioni ya leo, huku wakiendelea kujiandaa na kuendelea kutetea haki kupitia kwenye maandamano, wakitaka haki iweze kufanywa kwa kifo cha Albert Ojwang ambacho kilitokea siku ya Jumapili baada ya kukamatwa akiwa kule manyumbani kwao Homa Bay County na kusafirishwa hadi kule jijini Nairobi. Lakini kwanza mtazamaji, na kuomba kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
William Samoei Ruto, tunangoja tu usome budget. Ufanye makosa, usome budget vibaya. Wewe pale parliament tutaingia. Sisi kama wana Gen Z tulikula mchele ile wakati, sasa tutarudi kuosha vyombo. Wewe usome tu budget vibaya, tumengoja tu hiyo tu, hatuna haraka. Usome tu vibaya, na hiyo ni onyo. President William Samoei Ruto, narudia nikikwambia, tulikula mchele parliament yenye haina chumvi, tutarudi kuosha vyombo. Wewe jaribu tu kusoma budget vibaya, wananchi waendelee kunyanyasika hapo wakiumia, wewe ukikula na tumbo yako, ukisikia mzuri na familia yako, na watu wakiumia. Wewe William Samoei Ruto, haya, na nakuonya wewe, fanya Wakenya wa kuheshimu, usifanye Wakenya wa kuogope. Wewe ni binadamu, uko na familia. Usianze kutishia watu ambao walikuchagua. Tukakupigia kura na kukuweka huko. Wewe umefika huko, wewe umepanua tumbo yako peke yako. Umepanua tu tumbo yako peke yako. Hautaki kujua, kazi yako ni kuongeza tu, unadanganya hapa watu tu umetenga. Mara umejenga sijui maploti, mara nini umejengea nyumba. Hiyo nyumba mbona tuonangi? Iko kwa watu wenye hawajui, wenye hatujui. Hapa nani mwenye asiyepata nyumba? William Samoei Ruto. Jaribu kufanya Wakenya wakuheshimu. Wewe unataka kufanya sisi tukuogope kwa nini? Na sisi hatutakuogopa. Sisi kama wana Gen Z tuko na wewe hapa na hapa. Sisi ndio tutakugoa hapo. Sisi kama serikali nyingine imeshindwa kukutoa, sisi tutakutoa hapo. Sisi wana Gen Z, sisi ndio dawa yako. Sisi. Kumbe wewe. President William Samoei Ruto, kaa chini, ujikalishe mkutano. Ujue ni nini kenye utafanyia Wakenya. Kwa sababu usipochunga 2027 wewe uko home. Uko nyumbani asubuhi na mapema. Na si ati hivyo, hiyo ndio maombi ya Wakenya. Usipobadilika wewe utaenda nyumbani. Utaenda nyumbani. Hata ujifanye mzuri, mara umetoa Gachagua, mara nini, hiyo ni timu yako.
Hiyo ni mambo yenyu bwana. Sisi wanasiasa hamtajaribu kucheza na Wakenya saa hii. Ati mnatudanganya tupiganie wanasiasa. Hiyo ni ujinga. Hizo ni mmekuwa kama macomedian. Mnafanya vituko tukiona sasa tunajifanya wewe ni mzuri. Ruto, wewe si mtu mzuri. Na hatukupendi na hatukutaki na hatutawahi kukupenda. Wewe 2027 kanyaga nyumbani.
Bwana Ruto, we are telling you, you are the problem. You are the problem. Not Lagat, not Kanja, and not Masengeli, and not DCI. It's you. Why? Because you don't say anything when people, Kenyans are getting killed. And you don't seem to care. Na ingekuwa one of these deaths ni mtoto wako, mambo ingekuwa mengine. But you don't care. Kwa hivyo, sisi leo we are filing a case in court as we are telling now. It has been filed in Nairobi against Lagat. Okay? Na we are not going to nyamaza kwa sababu serikali inaanza kutishika mambo ya Gen Z on 25th, wanaona kwamba something is going to happen. Sasa wanataka kunyamaza wanaharakati wote. They can kill us, but they cannot kill the idea. People will still fight for the rights and the constitution and human rights.
Accountable. Mr. President, whoever is involved, tunaongea na uchungu sana sisi kama vijana. Mimi nimetoka all the way from Nyandarua, all because of this, because we have to stand in solidarity with that Albert. Na saizi hata ako kwa freezer, hajui whatever is happening. But again, how many people, we are scared. How many people they are going to face whatever Albert is facing? We want that narrative to stop. We want that thing to stop ASAP, as early as possible. So, Mr. President, please stand into it. And we know, we understand it is your people, and we want people to hold accountable of what they are doing. Because hakuna mtu mwenye ako above the law. We are governed by the law. Na hakuna mwenye ako above the law. So we need justice for Albert.
Hapa, we are still here waiting for the Inspector General to come out. If he refuses.
Watazamaji, vijana wa Gen Z wameamua hawatopumzika mpaka haki ipatikane kwa Albert. Na ndio unaona kila uchao unaona wanaandamana kule jijini Nairobi CBD, wanaandamana kule City Mortuary, wanaandamana pale Central Police Station, wanaandamana mpaka kwenye headquarters za polisi kule jijini Nairobi katika harakati zao za kuendelea kudai haki kwa Albert Ojwang. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, na kukumbusha mtazamaji ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.